Ujumla hali ya ugonjwa wa kimeta niseme labda toka tumepokea taarifa na tukaenda hizo site wiki ijayo, wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya Alhamisi, tumeweza kupata hizo taarifa na sehemu zote tumeenda. Mpaka sasa tuna jumla ya wagonjwa ambao walipata maambukizo walikuwa 7, na kati yao 7 wawili walifariki dunia. Kwa hiyo mpaka sasa tuna wagonjwa 5. Katika wagonjwa 5, watatu wamelazwa katika hospitali ya KCMC na wagonjwa wawili wamelazwa katika hospitali ya Kilema.
Mhm. Na vipi kuhusiana na ugonjwa huo, tayari mmeshatambua kwamba ni ugonjwa gani?
Huu ugonjwa kijumla ni wagonjwa wote ambao wamelazwa au 7 plus marehemu. Sampuli zimechukuliwa, zimepelekwa katika sehemu kubwa ya kitafiti pale KCMC inaitwa KCRI, na kwa sasa tunasubiri majibu, lakini walikuwa na viashiria vinavyoonyesha kwamba wana ugonjwa wa kimeta na zile dalili alizoonyesha zote ambazo kama ilionyesha kama ni ugonjwa wa kimeta, lakini tunangojea maabara atupe majibu ambayo yataweza kutuonyesha kama huu ugonjwa je, kweli ni kimeta kwa 100%.
Aha. Na labda kutokana na tatizo hilo sasa, labda ni dalili zipi ambazo zinaonyesha kwamba huu ni ugonjwa wa kimeta?
Sawa, dalili za ugonjwa wa kimeta kwa upande wa binadamu ni kama zifuatazo. Mtu toka ameanza kwanza, moja, tunapata maambukizi kutokana na njia ya kwanza kula nyama ambayo kama hiyo tunasema nyama vibudu, nyama hajachinjwa, mtu amekula ambaye ana vimelea vya magonjwa ya kimeta. Lakini kuna mwingine wa njia ya hewa ambao kwa asilimia kubwa upo upande wa nchi zetu hizi za Afrika. Kwa sisi wengi tulivyoangalia unatokana na nyama ambayo mnyama alikufa kwa ugonjwa wa kimeta. Kwa hiyo mtu akila nyama ambayo imepata viambukizo vya wadudu wa kimeta, naye anapata ugonjwa wa kimeta. Kwa hiyo dalili yake kwanza inaanza kutokea siku ya 0 au siku alipokula mpaka ndani ya siku ya 7. Katika dalili hizo ni kwamba naweza kuwazungumzia kwanza kimeta ya kwanza ambayo mara nyingi inaendana na ngozi. Mtu akila nyama katika siku za kwanza ataweza kupata mwasho na homa, lakini baadaye atapata vipele au kipele. Kadri siku zinavyoenda, siku ya pili, ya tatu, kile kipele kinaweza ikapasuka, lakini juu ya kile sehemu kile alichopata kile kipele kitatengeneza weusi. Kwa hiyo itakuwa ni kidonda ambacho kina weusi kwa juu. Hiyo ndo dalili mojawapo ya kwanza ambayo wengi wanaweza kufikiri kama ni jipu, au mtu anaweza kufikiri kama fungus akaanza kupasua, lakini mara nyingi inakuwa ni dalili ya kwanza ya kimeta. Na mara nyingi tunaangalia pia mtu pia amekula nyama jumlisha na hizo dalili zinazotokea. Lakini kingine, inapokuwa imeanza kuwa kali sana sasa, kama mtu amekula ile nyama, huyo mtu anaweza kuanza kutapika damu, au pia anaweza kutoka damu kwenye sehemu ambazo zina uwazi. Hata mwingine anaweza kukuta kuna damu puani, lakini wengi wanaanza kutapika damu. Lakini kikubwa pia ni kwamba mtu mwingine anayekula aliyopata vimelea vya kimeta anaweza akawa na dalili moja ambayo inaenda kwenye mapafu, ambayo kitaalamu inaitwa pneumonic anthrax. Pneumonic anthrax ni kwamba mtu anaweza kuwa na dalili za pneumonia ya kawaida, akawa anashindwa kupumua, akawa na homa kali, baadaye kadri siku zinavyoenda hata zile sehemu za kupitisha hewa zinaweza zikaziba, baadaye akapoteza maisha. Kwa hiyo inategemea, je, hii kimeta ni sana sana ya aina gani? Je, ni ya ngozi ambayo tunaita cutaneous anthrax, au je ni ya mapafu ambayo tunaita pneumonic anthrax, au ni ya ndani ya tumbo ambayo tunaita gastrointestinal anthrax. Kwa hiyo inategemea ni aina ya pneumonia ya anthrax ambayo mtu amepata.
Nini kifanyike kama binadamu sasa kujikinga na ugonjwa huu?
Jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu kiujumla ni kuepuka kula nyama ambayo labda haijapimwa na wataalamu wenzetu wa mifugo. Maana kikubwa ni kwamba nyama zote inabidi zipimwe kwa uangalifu, waweze kugundua kama wanyama walikuwa je na vimelea vya kimeta. Kwa hiyo moja ni kuanza kuzuia kula hizi nyama. Maana tunajua kimeta unaweza kupata kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe na kwenye nguruwe pia unaweza kupata kimeta. Kwa hiyo hizi nyama kipindi hiki ambacho kuna maambukizi inabidi kidogo uwe mwangalifu wakati unakula nyama. Lakini kingine kikubwa ni kwamba kama wilaya kuna vitu ambavyo tumeanza kufanya mpaka sasa. Tunamshukuru Mheshimiwa DC, tumeshirikiana naye sana katika hii campaign. Sasa hivi tunapiga marufuku wanyama kuwasafirisha kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, maana hiyo itaweza kupunguza maambukizi. Lakini kingine pia ambacho tunafanya katika kipindi hiki, tumeshaanza kutembelea sehemu zote zilipotokea wale wagonjwa, lakini kikubwa tumeenda zaidi, kuna kitu tunaita Kiingereza inaitwa contact tracing. Yaani kwa pale mnyama ambaye alipatikana, unaweza kuongea mtu wa kwanza alikula yule mnyama na alikula na kina nani, na tumepita vijiji vyote, na kwa upande wa Moshi tumeshapita vijiji vya Lekule ambacho kipo Mamba Kusini, tumepita kijiji cha Kondeni ambacho kipo Mamba Kusini, lakini pia tumepita Darajani Himo, njia panda Darajani kijiji tumeenda. Lakini pia kwa sasa kuna mmoja kati ya watu hao inasemekana ametoka Kirua Vunjo, kijiji cha Kanji, napo pia tumepita. Kitu tunachofanya ni kugundua wale watu walikula nyama na kuwapa dawa kwa ajili ya kutibu vile vijidudu kama vipo ndani ya miili yao. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshawapa dawa watu 97 Katika hayo maeneo mbalimbali. Lakini pia kiujumla toka hii kasi ya maenezi ya maambukizi imeanza ni kwamba tumekuwa na wagonjwa 7 na katika hao yani tumepata vifo viwili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavings.co.tz.